Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Kikubwa ni watajijua tu. Watu watajijua, sina jipya lingine.
Watajijua.
Eh, watajijua.
Shilole, Vizabizabina unapa neno gani?
Watajijua.
Watajijua. Vizabizabina.
Hapa hatuachani. Hii ni ngoma isambe, yani tu hapa ndo tumeamsha. Kama ni tando zimeshakuwa nyekundu, hamna tena kuweka kijani wala blue. Hapa hamna tena kuachana. Na mimi na mume wangu tumekutana tena kwa sababu kama tulivyoambieni zamani, tulikutana tukaachana. Sasa hivi tumekutana tena, hapa hamna kuachana.
Hamuachani.
Tuachani. Hao wanasema mtaachana, tuendelee kusema hivyo, lakini sisi hatuachani ngo.
Brother, can you speak hatuachani?
What is tuachani?
Hatuachani means
Tuachani.
I should just say something to Tanzania?
No, hatuachani like we are together. No, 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 no remove.
No, no divorce between me and my wife.
No divorce.
Tuachani.
Oh, okay.
You just tell them.
Tuachane. Sema hawachani.
Hatuachani.
Hawachani.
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 Me and my wife.
You and your wife. Oh, okay. Okay, there won't be any divorce. They are blessed. God is going to raise them to the next level. And just watch that. You also pray for them because it will help them a lot to grow in marriage.
Hawachani. Okay, mimi nashuka sehemu yako.
Oh, mbona hujamuuliza Shishi na shemeji yake?
Kwanza mnaongea vipi Shishi?
Tunaongea mimi na tuko vizuri, ndio ajui. Mume wangu hajui Kiingereza.
Wewe ndio hujui.
Mume wangu hajui Kiingereza cha kuandika.
Kiukweli Omari wakati tunamkimbia kuna muda.
Cha kuongea hujui. Unamkimbia?
Omari unaongea sana.
Akija. What? Kuna muda akija Bashivudi, Nduki.
Omari.
Is that what?
Eh.
Lakini Shilole sasa umeprove dadangu.
Naongea kwenye hela naongea.
Unaongea. Mimi nashuka sehemu yenu bwana.
All right, poa.
That's my shemeji.
Huyu ananipa technique na jinsi ya kupenetrate. Soon utaona tu kazi zetu kama Netflix wapi. Oh, you will see.
Romy, katika kampuni yako ya Memories, inaitwa Memories kama sikosei, House of Memories, hivi sasa umeajiri vijana wangapi?
House of Memories. Obvious saizi nilikuwa na watu 12. Lakini saizi na watu 16. Yeah. Saizi na watu 16. Na hao vijana 16 ni katika kutengeneza mazingira ya kazi, yani tunakuwa tunagawana zile kazi. Kwa mfano zikiingia 4 kwa siku, unagawa kwa 4 kwa 4 kwa 4, mnafanya vitu. Kwa saizi na watu 16 pale.
Watu 16.
16.
Okay, nataka nifahamu miongoni mwa swali ambalo natamani kuuliza ni wateja zako huwa ni jinsia ipi sana sana? As you know, kama ukifanya biashara ya kuuza ubuyu, wateja wengi watakuwa na wanawake. Kwenye interest yako Romy, busy na wateja wapi sana?
Ah, wa kike pia. Wa kike ndo wengi. Kwa mwaka unaweza kupata wateja wa kiume labda watatu wanne, lakini wa kike throughout the year photoshoot na harusi, hata pia harusi unakuta bibi harusi ndo anayekutafuta kuliko babu harusi. Si unajua si wanaume mambo ya picha picha. So sana, kwa unakuta bibi harusi ndo anakutafuta zaidi. Kwa hiyo wanawake ndo wengi.
Okay, miongoni mwa stories za maphotographer bana, nasikia ni watu ambao mnasumbuliwa sometimes na mabinti huwa wanawataka. Hii imekaa vipi kwa Romy?
Ah, wanamheshimu Shishi. Unajua saizi kila mtu ananiita shemeji. Wote shemeji shemeji, kwa hiyo wanamuogopa. Ah, atawaua, hataki masiara.
Shishi atawaua.
Atawaua, hataki masiara.
Isha kutokea mteja akaleta kidogo tafaruku, dada Shishi akahisi tofauti kidogo.
Hamna, kwa sababu wateja mimi kwanza simu yangu mke wangu anashika muda wote. Jua WhatsApp sijui nini. Kwa hiyo wenyewe washajua kabisa kwamba kwa hiyo hakujawahi kutokea kwaro kwa kiukweli, kwa mpaka nilivyokuwa naye mpaka leo kwamba mambo sijui kuna mteja kaleta mbwembwe. Hayupo huyo. Niko naye vizuri tu, tuko na wateja wangu pia vizuri.
So haina tofauti kabisa, ile Shishi ishi tofauti kabisa.
Amna, Shishi si anaelewa.
Yaani iko tofauti, nitaua mtu.
Shishi
Naua mtu, siletee masiara, sitaki masiara na mume wangu.
Kwa wateja wa kike wapunguze simu.
Wafanye kazi tu, kazi kama kazi, lakini sio mambo tena kujifanya hello baby, wewe naua mtu, sitaki masiara.
Romy, umesikia watu wanauliwa huko.
Alafu pia unajua saa hizi pia
Kwani ajui?
nilichokifanya zaidi, nilichokitengeneza zaidi, wao watu 16 niliowaajiri, kuna wanaopokea simu, wanaochat na mteja. So ile kwa mimi sasa hivi si get involved ile moja kwa moja ku get in touch na mteja ile straight up, kwa sababu pia napunguza hizo vitu, kwa sababu namba ile ya ofisi imekuwa iko busy sana. Kwa hiyo nakuwa tu na watu wanafanya hizo, ila sasa nikiwa kwenye event sasa na mimi ndo natokea. Kwamba kwenye event kwenye nini na mimi ndo natokea, lakini kwenye mambo ya in touch hata picha simtumii mtu. Ataona tu namba ya mtu ofisini pale imetuma.
Okay, Romy, soko la industry la picha Tanzania limekuwa soko kubwa sana. Ukiangalia Nigeria, leo picha zao zinaenda international. Leo hii kuna Afro Magazine ambazo zinapost na picha za Nigeria, you understand? Lakini pia industry ya videography Tanzania bado tuko chini. South Africa uko juu. Romy sasa hivi unatazamwa sana. Romy unafuatiliwa sana. So far, Romy, unatanyanyua vipi Tanzania kimasomaso? As we say, tuna tuzo moja photographer bora Tanzania.
Mimi nachoweza kuwaambia Tanzania hapa nimeshafanya vitu vingi kwa upande wa picha. Na sasa nahamia kwenye video za music.
Music video director.
Music video director. Naingia huko. Na ninavyokuambia tumeanza pia kushoot hiyo music video.
Hata leo ameshoot video ya msanii.
Msanii kutoka sisi gang.
Tutaongea.
Tutaongea.
Nitakwambia hata leo tumetoa kushoot na director my brother yuko na equipment ametoka nazo huko na mimi zangu. Kwa hiyo we have a big big production. Kwa hiyo tumeshoot music video na ndo naingia huko sasa rasmi. Sijui umenielewa.
The money from Ghana. The money from Ghana. Yeah.
Ile story before.
Ah, ushaongea naye. Ana Kiingereza hatari huyo.
Kwa jasho kidogo.
By the way, I mean he's good. He's doing good of the movie. Inatosha jamaa. Sitaweza kuendelea.
Sijui umenielewa. Kwa hiyo investment inayokuja ni kubwa. Watu tu wakae tayari. Video tutakuwa tuna shoot movie na harusi, sherehe, yani sisi series,
Series, talk shows, everything that has to do with entertainment. Everything that has to do with entertainment, that's what we do.
You think to open a big production in Tanzania?
Yes, very soon, very soon. We start one step at a time. Okay, so it's a gradual, gradual process. We are going to get there. You understand? When we've built a proper, proper industry, because we are training artists as well. We have musicians from his camp. You know, he's managing some actors as well. Okay, so it's a collaboration thing, and we are going to get there. Trust me. We are going to get to the tops that we will move from Tanzania to the whole of Africa and probably the world as well.
How was your investment? How about the money? Which money have you investment for Romy?
That one is between me and him. Do you understand me?
Secret.
But so many, so much.
Yes, yes. So much, but it's between because we have to.
I told you.
Do you understand? After the movie, you see the kind of investment, because when you see the quality of the movie, when you see the production, then you see the kind of investment that has gone into the production.
Ngoja nikwambie kitu.
You get it?
Wewe unajua, wewe kwa sababu wewe pia una mambo ya kidogo ya production kwa mbali, si watu una makameramani kama hao wanakushoot. Wewe unajua equipment bei zake, cost. Kwa hiyo yuko na drone, sijui manini amekuja nayo. Sijui umeelewa. Bado money tena ya mfukoni kwamba lazima unapotaka, kwa sababu House of Memories mimi kwa Tanzania nimeijenga kidogo sasa hivi inajulikana. Kwa unapotaka pia kuinvest lazima pia utoe kidogo. Kwa hiyo nielewe kwamba mpaka Disemba inshallah tukiwa hai tutakuja utatuhoji tena hapa, utaona vitu vingi afu utasema yes.
Miongoni mwa ahadi ambayo uliniahidi ilikuwa ni Novemba utaoa, lakini umekuja kufanya mapema zaidi. So inaweza ikatokea.
Nilikwambia haitovuka huu mwaka, kumbuka vizuri. Nikwambia mwaka hautovuka. Je, mwaka umevuka?
Tena uliniambia Novemba.
Mimi nikwambia tu ni mwaka hatutokuja kuvuka. Yeah, inshallah.
Okay. Hivi ya mwisho la mwisho nauliza mwisho. Okay.
Wewe unanioji sana maswali mengi.
Tujamaliza bado Romy. La mwisho la mwisho. Okay. Miongoni mwa story ambazo zipo, kifano mtu akikwambia bwana, uwepo wa Shilole umekunyanyua kidogo kibiashara. How do you feel? Unazipokea these comments?
Nazipokea vizuri na nafurahia kwa sababu alioninyanyua kibiashara ni mke wangu, nimemuoa. Wao wanataka ninyanyuliwe na nani?
Waangalie vizuri Tanzania, waambie uko proud na mke wako kwa kunyanyua kibiashara. Waambie wakusikie Romy.
Alioninyanyua kibiashara ni mke wangu, nimemuoa.
Shilole huyo huyo.
Shilole. Sasa unataka
Shilole, hongera dada kwa kumnyanyua Romy kwa biashara.
Asante.
Pesa mubashara.
Yametaradadi.
Kifaa cha mtu chake.
Aswa sasa nataka msifie na lazima msifie mkewe. Amshukuru mkewe, mimi pia namshukuru mume wangu kwa kunifanya kuwa na furaha kila mara.
Akikuchiti unampiga.
Siwezi kumpiga mume wangu, ilo tunaweza kuzungumza. Hawezi kunicheat.
Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.